Kama ilivyo ada ya Dr. Chachu, kila wiki mara mbili kwa wiki, siku ya Jumatano na siku ya Jumamosi, na kuja katika mwendelezo wa vipindi vya Chachu vikiongozwa na mimi Dr. Chachu. Na kila wiki nakuja na mada tofauti katika hizo siku mbili ambazo vipindi vya Dr. Chachu vinaruka katika channel yetu ya SNS. Na hiyo mada inakuwa ni mada ambayo inahusisha na masuala yale ya kisaikolojia ambayo Dr. Chachu ni mbobezi kwenye masuala hayo ya kisaikolojia. Na tunapitia vitu tofauti tofauti vya mahusiano, familia, ndoa na masuala mengine mengi yanayojitokeza katika jamii. Lakini leo tunazungumza au nataka kuzungumza Dr. Chachu na wanandoa, watu ambao wapo katika mahusiano ya ndoa. Ndoa zao, kuna watu wana ndoa ambazo zina furaha, zina amani, wanacheka vicheko mbalimbali, wanatoka out au wanafanya vitu ambavyo vinaonyesha ndoa zao kweli zina maisha ya amani, furaha na bashasha tele. Lakini kuna ndoa zingine tunasema zipo ICU, zinapumulia mashine. Utakuta mke au mume wapo kwenye ndoa, lakini wapo kwenye sintofahamu ya kutokujua kwamba hatima ya ndoa yao ni nini au kesho yake itakuwaje. Na utajuaje kuwa ndoa yako kwa namna yoyote ile au kwa namna moja au nyingine inaelekea kufika mwisho, au kwenye kufika mwisho kila mtu anaelekea kuchukua 50 zake. Dalili hizo ni zipi au sababu ni kitu gani inaweza kuchangia kwamba watu walifunga ndoa kanisani ama msikitini na kupata cheti wakasaini, lakini mwisho wa siku wanaona kabisa dalili za hii ndoa kuimarika au dalili za hii ndoa kuwepo, kuendelea kuishi baina ya mke na mume zinaelekea sasa kufika ukingoni. Mwanamume anachukua 50 zake na mwanamke anachukua 50 zake. Na kwenye masuala ya ndoa, KUVUNJIKA kwa ndoa au ndoa kufikia mwisho haiji ghafla binivu, yani haiji kwa surprise. Dalili zipo zinaonekana ndogo ndogo, zinaanza baadaye zinaanza kukua, zinakuwa kubwa, alafu mwisho wa siku watu wanafikia katika kuamua na kuchukua maamuzi juu ya kila mtu achukue mwelekeo wake ili aanze maisha yake mengine ambayo yatamfaa. Haijalishi katika wanandoa hao wakiwa wana watoto au wakiwa hawana watoto, wamekaa muda gani ama wamekaa muda mrefu au wamekaa muda mfupi. Na tafiti zinaonyesha kwamba ndoa zenye umri chini ya miaka 5, nyingi ya ndoa hizo zinakuwa na changamoto sana. Maana yake wanandoa walio wengi wanakuwa hawajawekeza sana kwenye rasilimali za kimahusiano, mfano kwenye hisia, kwenye aidha watoto au kwenye kupata mali kama familia. Ni namna gani ambapo pale mwanamke na mwanaume wanachangia pato la nyumbani ili kuweza kujiwekeza katika vitu mbalimbali kiuchumi, katika vitega uchumi tofauti tofauti. Kwa hiyo ndoa za namna hii zinakuwa na changamoto hiyo ambazo zina umri wa chini ya miaka 5. Lakini kuna ndoa nyingine ambazo zina zaidi ya miaka 5, miaka 10, miaka 7, miaka 20 na kuendelea. Lakini kwa nini wanandoa namna hii pia wanafikia katika hatua ya kuweza wao kuachana, kila mtu kuchukua 50 zake? Kwa nini hilo linajitokeza? Na dalili ni zipi ukishaziona? Na inakuwaje kuona kwamba watu wamekaa vizuri muda mrefu, wamepata watoto, wamepata familia, wameweza kufanya vitu vingi vyenye furaha na amani, vitu vingi vyenye kuonyesha upendo, lakini leo hii wanaanza kuwa maadui, wanachukiana, hawasalimiani, kila mtu anamwona mwenzake kama vile hawajawahi kufanya kitu chochote kile. Na je, ni vitu gani ambavyo ukiviona unajua kabisa hapa nianze kujipanga, hapa hii nyumba si yangu tena? Aidha uweza kufuata taratibu za kuomba taraka au taratibu za kila mtu kuchukua 50 zake. Dalili hizo ni zipo, zinaonekana na zinajulikana. Sasa Dr. Chachu ambaye ni bingwa mtaalamu kabisa katika masuala ya mahusiano, ndoa, familia, anakuja kukufafanulia, kukueleza ni vitu gani ukiviona unaanza kuona kwamba hapa mimi nianze kufungasha begi langu. Na wengine wajua masuala ya ndoa yana karaa yake. Utakuta wengine wanatupiana maneno ya kalaa kabisa kwamba hapa ulikuja na nguo zako na utaondoka na nguo zako. Je, hivyo vitu ni vipi? Mwana SNS unanisikiliza pale popote ulipo duniani, kwamba ni vitu gani ukiviona unaanza kusema hapa sasa mambo yameharibika. Na ukishaanza kuona mke au mume kila mmoja anamdanganya mwenzie hata kwa jambo dogo ambavyo awali vitu vya namna hiyo walikuwa wanashare, ujue kabisa dalili za awali au taa nyekundu ishawaka katika ndoa hiyo.
Ni dalili mbaya kuona kwamba mwisho unakaribia. Nikupe mfano mdogo. Utakuta mwanamke ananunua kitu chochote kile, kwa mfano nguo, eleni, ambayo ilikuwa zamani kabla hajanunua hiyo nguo au eleni au saa au kitu chochote kile cha thamani au kitu chochote kile chake, ni lazima amuoneshe mme wake ili mme wake aweze kufanya recommendation. Lakini ukiona mmoja wenu mwenza baina yenu ameanza kununua vitu alafu amshirikishi mwenzie, ujue hiyo ndoa inaelekea kubaya sana, kwa sababu anaona sasa wewe nafasi yako ni nini? Nafasi yako ya kushauri, kuweza kutoa mapendekezo au kumuonyesha kwamba kitu hiki kinakupendeza, kitu hiki hakikupendezi, kitu hicho kinatufaa ama kitu hicho hakitufai, inaanza kupotea taratibu baina yenu. Na ukiona hali hiyo inajitokeza, utaona kila mtu anaanza kumdanganya mwenzie. Udanganyifu mdogo mdogo unaanza kujitokeza. Kwa mfano, mtu anatoka kazini labda saa 11, saa 12, au anatoka kwenye biashara au kwenye kazi au kwenye shughuli zake ambazo zinazompatia kipato, ambapo ilikuwa ikitoka mwenzake anajua ni muda gani anatoka kwa ajili ya kuweza kuwasiliana au kumpa taarifa. Lakini utakuta sasa hivi anatoka anaunganisha na mizunguko mingine na bila mwenzake kujua ameenda wapi au kumpa taarifa. Kwa hiyo anajiamulia vitu mwenyewe, anaamua kufanya mwenyewe. Mwisho wa siku mwenzake anaanza kuona mabadiliko madogo madogo yameanza kujitokeza ndani ya nyumba. Kwa hiyo hicho ni kitu kikiona dalili hiyo, ukiiona kwamba unaanza kudanganywa katika vitu vidogo vidogo, mwenzako ananunua kitu chochote bila kutaka credit au recommendation kutoka kwako, basi ujue sasa hali ishaanza kubadilika. Ile thamani yako ambayo alikuwa anakupa mwanzo sasa hivi ishaanza kushuka, au kuna mtu mwingine anapewa kwa ajili ya kuweza kuchukua nafasi ile ambayo we mwanzoni ilikuwa ni ya kwako. Lakini pale unapoona mke au mume wanaacha kuwasiliana, unajua kuwasiliana kuna namna mbili kwenye ndoa. Kuna kuwasiliana kwa pressure, kwamba mnapeana update ya vitu tofauti tofauti, natoka hapa naenda sehemu fulani, au nanunua hiki, umeshindaje, umekula nini, vitu vya namna hiyo. Yaani tunasema ni vitu vidogo vidogo, vitu ambavyo vinasababisha mke na mume ku keep in touch kihisia, yani hisia zao zinakuwa karibu, zinanogesha namna gani ambavyo wao wanaishi katika maisha yao ya kawaida. Kwa mfano wanachati, mtu anatoka nyumbani anaenda kwenye biashara, au anaenda kwenye kazi, akifika anampa taarifa, nimefika mme wangu, nimefika mke wangu, na naendelea na shughuli gani. Anampa ratiba ya kitu kinachoendelea baada ya kutoka au baada ya kwenda sehemu fulani. Lakini ukishaanza kuona hizi updates za kuchati, kutaniana, mawasiliano yote yale ya pressure yanaisha. Yanachofuatia ni duty communication, kwamba natoka ama la, watoto wanahitaji nini, au bili ya maji ya umeme anatakiwa kulipa, lipa maji, lipa umeme. Yanakuwa ni mawasiliano yale ya lazima tu. Tunatoka katika mahusiano yale ya kutaniana na kucheka, ujue hapo sasa kuna mdudu mtu kashaingia kwenye hiyo ndoa au kwenye hiyo familia. Ni namna gani sasa wewe na mwenzako mnajua mwanzoni mlikuwa mnawasiliana vipi, na leo hii kuna mabadiliko katika kuwasiliana mnayaona, na namna gani mnaweza kuyabadilisha au mnazungumza ili mradi ile hali isije kafikia katika hatua nyingine kubwa zaidi au hatua nyingine mbaya zaidi. Na wanandoa kwa sababu wanaishi ndani pamoja, wanashare vitu vingi pamoja, na kuna tafiti nyingi zinaonyesha kwamba wakiwa wanaishi katika mawasiliano mazuri kwa muda mrefu, inafikia hatua hata wakifika uzeeni wanafanana hadi mionekano ya sura yao. Kwa wale ambao wamekaa muda mrefu, ambaye unasikiliza sasa hivi SNS, au una baba au una wazazi ambao wamekaa muda mrefu, anza kuwachunguza uone kama baba na mama hadi sura zao zimeanza kuendana ndana. Na hii inachangiwa ni namna gani wanawasiliana vizuri, wanakula chakula kwa pamoja, wakiwa na huzuni wanasikitika pamoja. Lakini mawasiliano yakianza kushuka, mnashindwa kushare zile huzuni, mnashindwa kushare furaha, mnashindwa kushare vipindi vyote vya maisha ambavyo nyinyi mnapitia. Kwa hiyo mwisho wa siku ni kila mtu anakuwa anapita katika njia zake kihisia, ili hali mpo katika shuka moja mkiwa mnajifunika na mnaishi katika chumba kimoja. Kwa mtu ambaye unanisikiza sasa hivi mwana SNS, hicho ukiona au kikisikia kwa watu wanalalamika ambao wapo katika mahusiano, basi ujue kwamba mambo yameshaanza kubadilika.
Na ili mahusiano ya dumu, basi kufanya tendo la ndoa unogesha zaidi mapenzi au unogesha zaidi mahusiano baina ya wanandoa. Lakini unapoona sasa, unapokosa mzuka wa kufanya tendo la ndoa na mwenzio, au mnafanya tu mara chache chache sana, mnapeana as a duty, sio tena pressure, basi ujue hapo sasa mmekalia kutikavu. Unajua ni kitu muhimu sana katika ndoa ni tendo la ndoa, na linapopeana kwa hali ya kufurahia, kila mtu anafurahia kwa namna yake, sio kwa sababu ni wajibu lazima nikupe basi mtu anakuja tu kama gogo anakaa anakupa. Mwisho wa siku inapunguza ile hamu ya kila mtu kumfili mwenzake, inapunguza hamu ya kuwa na mizuka na mtu ambaye uko naye, mizuka na mke au mizuka na mme. Sasa mizuka ya kushare tendo la ndoa inapopungua, hatari yake ni kwamba mnaingiza mianya ya kuchepuka, na kuchepuka ni adui mkubwa zaidi kwenye mahusiano na ndoa. Hivyo basi kitu cha namna hiyo kikianza kujitokeza au ukishaanza kuona dalili ya namna hiyo katika nyumba ambayo mnaishi, katika familia ambayo uko wewe na mumeo au mke na mume, basi anza kujua kwamba kuna kitu kibaya kinaendelea katika nyumba yenu, na hivyo ni wajibu wenu nyinyi sasa kuona kwamba mnachukuaje hatua katika namna ya kutafuta suluhu au kuweka mambo sawa. Na kitu kingine ambacho mwana SNS unanisikiliza muda huu au unayemsikiliza Dr. Chachu popote pale ulipo duniani, ukiona umefikia hatua kwamba ukiwa karibu na mwenzio unajihisi kwamba uko bored, au unajihisi kwamba una hasira, au unahisi kuchukia, utaki hata kutoka naye out. Kama mwanzoni kwa kila ikifika Ijumaa mnatoka out, kama mwanzoni ilikuwa mnaomba likizo pamoja kwa ajili ya kwenda vacation, kama mwanzoni ilikuwa kwamba kutoka lazima mtoke wote, mnaona sasa hiyo mizuka inakata, hiyo hali inaisha, ile mialiko mliokuwa mnapewa kazini au mumeo au mke anapata kazini lazima aende na mwenzake, au mialiko ya biashara, mialiko ya kirafiki ya kutembeleana kama family friend, mialiko ya picnic ya kifamilia, kujuliana hali. Unaona sasa kwenda na mwenzako unaona kama umebeba mzigo mzito kichwani, basi ujue kabisa ni dalili mbaya kwamba wewe na mwenzio mapenzi sasa yameshaisha. Kilichobakia ni namna gani na siku gani mnaenda kufunga jalada la uhusiano wenu wa kimapenzi na ndoa ambayo mmefunga. Na hiyo itachangia pia baadhi ya vitu vidogo vidogo kuanza kujitokeza. Angalia kama mnagombana hata kwa jambo dogo tu, jambo dogo linatokea, mnaanza kugombana, mtu anakugombeza mbele ya watu, mbele ya watoto, bila kujali context, bila kujali mazingira, bila kujali chochote. Basi hapo lazima ujue kabisa migogoro midogo midogo inaleta hali ya watu kuona kwamba kupunguza ile hali ya kumpenda mwenzako, kumuhisi mwenzako, kufurahia mwenzako, kufurahia maisha yenu yale ya ndoa ambayo mnaishi. Lakini sasa kwa hizi dalili chache ambazo nimekutajia muda huu, ukiziona ni kitu gani ambacho unatakiwa kufanya mwana SNS au unayetusikiliza muda wote, unayetusikiliza popote pale ambapo unasikiliza SNS muda huu. Cha utakiwa kufanya kwenye masuala ya ndoa, kuna namna kadhaa za kuweza kutatua mgogoro wa kindoa. Namna ya kwanza ni kushirikisha wale ambao wasimamizi wenu wa ndoa, mnawashirikisha vitu gani ambavyo vinaendelea kwenye ndoa yenu ambavyo vina hatari ya kuhatarisha ndoa yenu kuweza kufikia ukingoni. Lakini namna ya pili, kuna watumishi wa Mungu, kuna mashehe kama umefunga ndoa yako ya Kiislamu, kuna wachungaji ama mapadri kwa wale ambao wamefunga ndoa za kidini ya dini ya Kikristo. Lakini kuna wataalamu wa saikolojia kama Dr. Chachu na wataalamu wengine. Kwa hiyo ukiona hali kama hiyo, lazima mfanye tunasema marital therapy, muingie katika marital session kadhaa za kisaikolojia, mtaalamu wa mahusiano na ndoa aingilie ndoa yenu, awafafanulie yanajitokeza nini maana yake, namna gani mnaweza kuyatatua, na nani ni chanzo, nani anasababisha sana sana, ili kuhakikisha kwamba swala lenu hili la ndoa linaweza kukaa sawa au ndoa yenu inaweza kurudi katika hali kama ambavyo ilivyokuwa kipindi ambapo migogoro haijaingia katika ndoa yenu. Kwa hiyo leo msikilizaji wangu wa SNS unanisikiliza muda huu popote pale ulipo, ni kwamba Dr. Chachu alikuwa anakueleza dalili ambazo unaweza ukaziona au zikijitokeza katika ndoa yako, basi lazima ujue hiyo ndoa inaelekea Ukingoni, kila mtu ajiandae kuchukua 50 zake. Kwa hiyo kama una jambo lolote usiache kuwasiliana na Dr. Chachu kwa namba yake ya simu ya 0676 630901. Lakini kama uko nje ya Tanzania anza na alama ya kujumlisha, andika 255 676 630901. Pia usimwache kumfollow Dr. Chachu kwenye Instagram kwa jina hilo hilo la Dr. Chachu. Mpaka siku nyingine, mimi ni Dr. Chachu. Asante kwa kunisikiliza.
Kuwa karibu na matukio ya burudani, gossip, lifestyle, michezo na mengine ya kufurahisha kwa kujiunga na SNS Sparking Conversation.